Adui yetu. Nimeona umeanza kuguza mlima, umeanza kuenda na ule kinyangarika anaitwa pale hivyo kina Peter Munya. Peter Munya ni yule juzi juzi tu ametukana our kingpin Gachagua. Hakuna vile Matiangi utadine na mtu yeyote anatukana Gachagua alafu ukuje kwa mlima unajifanya ati ni kura unatafuta. Hebu nikwambie Matiangi, hii kura ya mlima si ati unawezana nayo na haitawahi kuwa yako bila kupewa password na Rigathi Gachagua. In fact, hata saa hii tunataka kufikiria hii maneno, hii mambo ya Rigathi Gachagua kutuambia tuende kwa Matiangi, hata yenyewe tutakataa. Sisi kama watu wa mlima sio lazima tukue kwa the next government. Tunaweza peana MPs wazuri, senators wazuri, governors wazuri, alafu after that we can be the better opposition of the people by the people. Sio lazima ati mwanze hapa ni kama mnataka ati kuonyeshana ni kama sisi tunataka hiyo kiti sana na nyinyi hamuitaki. In fact, Matiangi, kitu unafaa kujua, wewe uko na kura 700,000 za kwenu Kisii. Hizo zingine zote unaongezewa na Gachagua milioni 5, unaongezewa pale hivyo na Kalonzo Musyoka milioni 2 ama karibu tatu, unaongezewa na kina Natembeya na Wamalwa. So usifikirie ati hii kiti tunakupea ati tunakupea free. In fact, saa hii sisi kama wanabunge wa Githurai tumeamua hii kiti hatupatii Matiangi, hii kitu tutabaki na Gachagua aanguke nayo ama tupee Kalonzo.
Hapo sasa.
We have declared kama Mount Kenya people, kama bunge la wananchi Githurai, Matiangi sasa atakuwa tawe. Tumefikiria sasa tukaona Matiangi, wewe umekuwa kinyangalika na wewe ni no term. In fact, hebu niwaelezee watu Gen Zs and the millennials wenye tuliandamana. Kama ni huyu dictator Matiangi angekuwa president, nakwambia my friend, pale parliament tungekufa watu 10,000. Lakini thank God that kulikuwa na mtu mwingine bado anahitaji kuwa na two term, anaitwa Ruto, and he considered nahitaji hawa watu tena, sababu mi najua Matiangi has no reverse gear. Tungeuliwa na tungefanyiwa maneno baya sana, maneno baya sana. So Matiangi, my friend, you are our enemy as from today. Then tukuje kwa huu kinyangalika mwingine anaitwa Gathoni Wamuchomba.